Hivi bangi imeruhusiwa kuvutwa tu hadharani au kuvutwa muda wowote? Na ndo maana uvamizi hata majumbani umeongezeka. Bangi, paliki, sijui ugolo, vijana wadogo wadogo, jamani tunaumia, tuna watoto majumbani wa kiume. Hebu imagine baada ya miaka 5 tutakuwa na watoto kweli ambaye amekaa kwenye familia akakaa na watoto wake ataweza kuwalea au kusimamia familia?
Kuna maduka kama mawili matatu yamewahi kusombwa vitu vyao ndani ya wiki 2, lakini hilo nitahadharisha kupitia mkutano wa mkuu wa mkoa. Hao watoto hawawezi kutoka watoto sehemu nyingine kuja kuvunja amani. Ni watoto wetu, mjitafakari, mjisaishe. Walio na watoto waharibifu, niombe tu vyombo vyote vya sheria, watoto hapa tukiwaleta huko msiwaachie, maana tutajua ni wahalifu namba 1.
Tunalima mazao mwezi wa 4 tu wafugaji wanaingia kwenye mashamba. Tena sisi wanawake ndio wanatuonea kweli. Wakikuona tu hivi ukiwasogelea wanakupiga hata kukuua kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli hili kama kuna uwezekano wa kutusaidia utusaidie. Tumelalamika muda mrefu sana lakini hatuoni msaada.
Kamanda wa polisi, ni wajibu wako kusimamia usalama na kuhakikisha hawa wavuta bangi wanatoweka hapa Misasi. Na mimi ningetamani kusikia ndani ya siku 7 umeshakamata wahuni wote wanaovuta bangi hapa Misasi na wamefikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Na kamanda kushindwa kufanya hivyo ni kushindwa kutekeleza maagizo ya mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, na madhara yake unayafahamu. Kwa sababu wananchi hawawezi kuja hapa watuambie bangi inavutwa hadharani na vyombo vya usalama viko hapa. Ni aibu kwa serikali. Wito wangu, nataka kuona hatua kali zikichukuliwa dhidi ya hawa wahuni wachache wanaopelekea hapa Misasi isiwe sehemu salama ya kuishi, na hilo linawezekana. Na kama mtashindwa wilaya hii, nitafanya operation mwenyewe kwa vyombo ninavyoviamini.